Kikosi cha Yanga kimerejea Dar es Salaam kikitokea Khartoum, Sudan, kilipokwenda kwa ajili ya kucheza mchezo wake marudiano dhidi ya Al Hilal, ambapo matokeo yakuwa rafiki sana. Mchezo ule umemalizika kwa Yanga kupoteza kwa goli 1-0, hivyo Yanga ameondoka katika mchuano wa klabu bingwa kwa jumla ya aggregate ya magoli 2-1. Mara baada ya kurejea nchini, tukapata nafasi ya kuzungumza na top striker wa Yanga Fiston Kalala Mayele. Anadhani nini kiliwakwamisha kupata matokeo ugenini?
Muhimu sana lakini mmepoteza. Kwako feeling ikoje? Ulikuwepo msimu uliopita ambao mlipoteza, lakini msimu huu pia mmepoteza nafasi ya kucheza klabu bingwa. Tofauti ya msimu uliopita na msimu huu ni ipi, Mayele?
Ukiangalia msimu uliopita tulitolewa mapema sana, na msimu huu tulikuwa na hitaji, tulikuwa na malengo makubwa ya kufanya vizuri, lakini matokeo ya jana haikuwa nzuri kwetu na tukapoteza mchezo wa jana. Kwanza ilianzia huku nyumbani kwetu, tukadraw hapa, alafu kule kwao jana tukapoteza mchezo wa jana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari bado ipo, mnaenda kwenye mechi za kombe la shirikisho. Maandalizi nini ambacho mmekizungumza nyinyi kama wachezaji kuelekea kwenye safari nyingine ya kombe la shirikisho?
Sisi kama wachezaji jana baada ya mechi tulifanya kikao kia sisi wachezaji na tuna vitu muhimu vile tuliongea ya kusema tusawe Champions League, kombe la shirikisho ni hapa mbele hapa, lazima tufanye vizuri.
Nini kilikuwa kigumu msimu huu kutoboa kwenye Champions League?
Ni ile mechi ya kwanza hii tulicheza huku kwetu, ilitakiwa tuishinde hapa, lakini kwenda kuangalia matokeo ya kule, vile tulitoa sare hapa, ndio ile ilikuwa shida sana.
Kauli ya kwamba Yanga inacheza vizuri lakini haiscore kwenye michuano hii ya Champions League imekaaje kwenu?
I score.
Yes.
Ukisema I score sielewi, kwa sababu mechi ya kwanza ya kwanza tuli ya Zalan ya tulishinda, ya Al Hilal hapa tukadraw 1-1, alafu ukisema atufunge sielewe.
Dhidi ya Zalan mlishinda, lakini nafasi nyingi kama zilikuwa zinapotea. Kwa maana.
Mayele, labda uliondoka ukasema kwamba mnakwenda na confidence na mnakwenda kupata ushindi.
Nakusikia.
Tatizo lilikuwa wapi mpaka mkashindwa kupata ushindi mkiwa ugenini?
Yeah, sisi tuliondoka na confidence ya kusema ni kwa sababu na wao walijitahidi hapa nyumbani kwetu tukadraw nao, na sisi tuliondoka na confidence ya kusema tuenda kuwafunga kule kwao, lakini ni matokeo ya mpira na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mayele, ni dabi nyingine ambayo inafuata sasa, na msimu huu pia katika dabi mlifanya vizuri, yani mechi ya ufunguzi mwa ligi mlifanya vizuri sana, lakini mnakwenda kukutana na Simba.
Sasa mnaelekea katika dabi.
Pengine mpango ukoje, na tayari mmeshaanza kuzungumza mipango ya kuelekea kwenye mchezo huo?
Bado hatujaanza kuongelea nini mambo ya dabi. Tulimaliza jana tukaongelea mambo ya nini ya kimataifa, alafu mambo ya Simba tutaangalia kesho mazoezini.
Maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na kocha, na bahati nzuri wewe unafanya naye kazi, kocha Nabi. Wengi wanaanza kuwa na mashaka naye kwenye mechi za kimataifa. Kwako wewe, napenda nipate tathmini kutoka kwako. Kocha unamuonaje hasa kwenye hizi mechi za kimataifa ambazo wengi wameshaanza kupata mashaka? Wanaamini kwenye ligi anafanya vizuri, lakini bado kuna mashaka kwenye mechi za kimataifa.
Ukisema kocha hajafanya vizuri kimataifa, mimi sielewi, kwa sababu tumecheza mechi 4, tumefunga mechi 2, tumedraw mechi 1 na tukafunga mechi 1. Ni matokeo.
Mmekuwa mbabe wa dabi ya Kariakoo, labda kuwarejeshea imani lakini pia furaha wananchi, unaweza kuwaambia nini kuelekea dabi ya Kariakoo?
Ndio nilisema jana tuliongea kuhusu mambo ya kimataifa, mambo ya dabi tutayangalia kesho mazoezini. Asante.